Russia imekanusha madai kwamba huenda ajali ya ndege ya shirika la Azerbaijan Airlines namba J2-8243 imetokea baada ya kudunguliwa na mfumo wa kujilinda wa anga la taifa hilo. Ndege hiyo ya Azerbaijan ilipata ajali juzi Jumatano Desemba 25, 2024 ikitokea jijini Baku, Azerbaijan kwenda Grozny, Chechnia nchini Russia. Hata hivyo, haikufanikiwa kutua baada ya kupata hitilafu na kulazimika kwenda kutua kwa dharura katika uwanja wa Aktau nchini Kazakhistan. Jitihada za kutua kwa dharura nazo hazikufanikiwa, badala yake ilidondoka takriban kilomita 3 kutoka ulipo uwanja wa Aktau nchini Kazakhistan na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 38 huku wengine 29 wakiokolewa wakiwa hai. Baada ya ndege hiyo kupata hitilafu ikiwa kwenye anga la Russia, vyombo mbalimbali vya habari na mataifa mengine yaliibua tuhuma kuwa mwonekano wa mabaki ya ndege hiyo yanaashiria kuwepo matundu yanayodhaniwa kuwa ya risasi. Matundu hayo yakadaiwa kuwa ilishambuliwa ilipofika kwenye anga la taifa la Russia. Mkuu wa kitengo cha anga cha Russia, Dmitry Yadrov, akizungumza na vyombo vya habari leo Ijumaa Desemba 27, 2024, amesema mifumo ya kujilinda ya anga la Russia ilikuwa imezimwa hata kabla ndege hiyo haijagusa anga la taifa hilo. Badala yake, Yadrov amesema wakati huo droni za Ukraine zilikuwa mguu sawa kufanya mashambulizi dhidi ya taifa la Russia, huku akigoma kuzungumzia uchunguzi wa madai ya kuhusika na shambulio hilo. Hata hivyo, kampuni ya ndege hiyo ilidai kwamba ajali ya ndege hiyo ilitokana na mwingiliano wa kiteknikali kati ya mifumo ya anga na kwenye uwanja wa ndege wa ilipotarajiwa kutua, japo haikuweka wazi ni wapi mwingiliano huo ulitokea. Kwa mujibu wa manusura wa ajali hiyo, kabla ya ndege hiyo haijaanguka, walisikia sauti ya nguvu ikikita kwenye mwili wa ndege hiyo ilipokuwa ikikaribia anga la eneo la Grozny, Chechnia nchini Russia. Mhudumu wa ndege hiyo Aidan Rahimli alisema baada ya kishindo hicho cha kelele kilisikika vifaa vya oksijeni vikifunguka, jambo lililomlazimu kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa mhudumu mwenzake Zulfugar Asadov. Ghafla wakasikia imegonga ardhini. Kwa upande wake, Asadov alipohojiwa akiwa hospitalini alisema alisikia sauti kama ya kitu kikikita kwenye mwili wa ndege hiyo, huku akikanusha kuwa vifaa vilivyobeba oksijeni kuwa vililipuka ndani ya ndege hiyo. Madai ya ndege hiyo kushambuliwa yamekaziwa na waziri wa usafirishaji wa Azerbaijan Rashad Nabiev, ambaye alisisitiza kuwa ndege hiyo imedunguliwa ikiwa kwenye anga la Grozny, Chechnia nchini Russia. Hadi sasa mamlaka nchini Russia, Azerbaijan na Kazakhistan zinasubiria kusikia majibu ya uchunguzi wa wataalamu kuhusiana na kisa cha ndege hiyo kudondoka na kusababisha madhara hayo. Pamoja na hatua hizo, mbunge wa Azerbaijan Rasim Musabekov amesema kuwa kuanguka kwa ndege hiyo ni matokeo ya mashambulizi, huku akiitaka Russia kujitokeza hadharani na kuomba radhi kwa kitendo hicho. Alipoulizwa kuhusiana na kauli hiyo ya Musabekov, msemaji wa ikulu ya Kremlin nchini Russia Dmitry Peskov amekanusha madai hayo na kusema wenye ukweli ni kamati zilizoundwa kuchunguza sakata hilo. Tukio la ajali hiyo linachunguzwa na hatuoni kama tuna haki ya kuanza kuhukumiana hadi pale ripoti ya wataalamu itakapoanikwa. Mwisho wa kunukuu, amesema Peskov. Hata hivyo, Yadrov ambaye ni mkuu wa kitengo cha anga cha Russia amesema ndege hiyo ilipokaribia kutua, mifumo ya ulinzi wa anga ilizimwa kutokana na ongezeko la ukungu kuzunguka uwanja huo, wakati ambao droni za Ukraine zilikuwa mguu sawa kushambulia eneo hilo la Russia. Na nukuu, hali iliyokuwepo katika uwanja wa Grozny ni ngumu kwa ndege kutua, ndiyo maana unahitajika uchunguzi unaohusisha pande zote mbili, amesema ofisa huyo. Wakati huo, tovuti ya masuala ya anga ya Flight Radar 24 ilichapisha taarifa kuwa ndege hiyo kabla ya kuanguka ilipata hitilafu katika mfumo wake wa rada na kudai mfumo huo wa rada unadaiwa kuathiriwa na mifumo ya kujilinda ya Russia. Kutokana na ajali hiyo, baadhi ya safari za ndege zimelazimika kuahirishwa kwenda Grozny nchini Russia, ikiwemo safari za kampuni ya Kazakh Air na ile ya Fly Dubai ambayo ilikuwa na safari yake leo kutokea mji wa Sochi kwenda Mineralnye Vody kusini mwa Russia hadi Januari 5 mwaka 2025. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.